Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi wa nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo tutakwenda kufundishana jinsi gani unaweza ukaondosha kiza kilichokuwa katika biashara yako mwenyewe ama biashara ya ndugu, marafiki, ama wewe mtaalamu umepewa mgonjwa wako analalamika kila anapouza. Mfano labda anauza hapa maandazi, mwingine anauza hapa maandazi, mwingine anauza pale hivi. Unashangaa mtu anaweza akatoka mtaa mpaka mtaa anaenda kununua kitu fulani. Hizi ni dalili ya kuwa una kiza kwenye biashara yako, ama watu wamekufanyia kiuchawi fulani ili usionekane. So sawa. Lakini kingine niwafundisheni, mimi mwenyewe napenda sana kuambia watu ukweli. Tukitoka kwenye ule uchawi tunaozungumzia hapa, kuna mambo matatu kwenye biashara unatakiwa ujue. Kwanza, biashara yoyote unatakiwa iwe ina quality. Watu wameshaachaga kupata liandazi kubwa kwa sababu ya 200, akaacha andazi zuri lenye sukari mzuri hata kama dogo. Kwa hiyo angalia sana quality. Lakini kitu kingine ni mawasiliano mazuri kati ya muuzaji na mnunuaji. Mwingine mtu anaweza kana ukamfungia gongongo, Rashidi, nataka ninunue hapa si labda mafuta. Bwana nimechoka sasa hivi nakula nalala kwanza sijui na nini na nini. Nenda bwana baadaye kwa duka lingine hamna. Kuna mwingine akiondoka pale harudi tena. Mawasiliano akiwa mabaya, labda kauli, muonekano wako, unapo face ile reception, unapompokea mtu, mtu anakutazama. Sio unaanza kukaa kwenye duka lako unakuta unataka nini? Unataka machumvi? No. Tuwe na mawasiliano mazuri, yani facial acception. Uso wako unampokea vipi yule mteja wako? Sasa alafu kuna nyingine good quality. Jinsi gani kile kitu unachokitengeneza kina quality ama kina usafi wa aina gani? Usitaki kuniambia kuna mtu anataka kubali akanunua maandazi ama akanunua chapati akakuta mtu mwenyewe ana majasho au sehemu ya kula chafu, akaacha kwenda sehemu nzuri. Kwa hiyo tujitahidi, ya kwanza ni good quality goods, yani vile vifaa ambavyo tunakifanya pale vina ubora. Lakini kingine ni facial acception, kwamba vile na nini. Lakini kitu kingine kinachokuangaliwa ni time management. Wewe umewekaje muda wako? Kuna mtu mwingine hajulikani duka lake anafungua saa ngapi, anafunga saa ngapi. Wakati kuna mtu anajulikana kabisa sasa hivi saa 4:30 nenda kwa Mangi utaenda kupata sukari. Kuna mtu anajulikana kabisa ikifika saa 12 asubuhi kashafungua. Mwingine anaweza akajifungia saa 2 leo, kesho akafunga saa 5, kesho akafunga saa 1 jioni, siku nyingine akafunga saa 10, siku nyingine akafungua saa 3. Unapokuwa na low quality na time management, kuna wateja unawakosa. Kwa hiyo mtu yuko tayari aende mbali akafate kitu kwa sababu tu ana uhakika akienda kule atapata. Hata kama yeye mwenyewe atakuwa ni mgonjwa, basi respect nani pale mtu wa ku replace pale atakuwepo. Lakini haya ni mambo matatu. Hata wewe unapofanya biashara yangu, labda dada yangu wewe, mama yangu, labda kaka yangu, hebu jaribu kuiangalia kile unachokifanya kina uhalisia kiasi gani. Watu wamehama kuacha kununua vitu kibao, utapeli yule mtu umemuuzia kitu kizuri, labda anaona baadaye anaenda nyumbani anakuta kitu sio kizuri. Tumuombe, tumuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika miongoni mwa elimu tumefundishwa tufanye mambo yaliyokuwa ya kweli. So sawa, tufanye mambo yaliyokuwa ya kweli. Lakini huenda ukawa unafanya mambo yote haya, unafanya bidhaa zako ni mzuri, muda wako unachunga vizuri, mwenyewe uko vizuri katika facial exhibition zako, yani mwenyewe msafi, eneo lako safi, vitu vyote unavifanya, kauli nzuri, lakini bado mitihani. Sasa huyu mtu ndio amelogwa. Sitaki kuniambia mimi nikubalije kununua nguo kwako afu umenitokana jana. Wewe chizi wewe, lipa hela bwana. Sio kwambia 15,000 wewe unatoa 7,000 vipi? No. Inshallah taala, kama unaona duka lako ama biashara yako inakiza, nini cha kufanya? Jambo la kwanza unatakiwa utafute karatasi, uandike alamu na shiraha mara 7. Alamu na shiraha laka sadraka wa wada'na anka dhikraka wa rafa'a laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, mpaka hiyo mwisho huko. Nimeruka tu hizo aya. Sawa, uiandike hii surati Nashra.
Iandike mara 7. Alafu ukishamaliza kuiandika uende kwenye majani ya kisamvu mpira ukatafute majani kwa kuchuma kwa nia yako. Nia pale unaweka nia ya Rabbi, chuma majani yako kwa sababu kuondosha mikosi, nuksi, visa katika biashara yangu na mambo mengine ambao unakusudia pale, unachuma yale majani. Chuma tu majani machache machache, ukiweza chuma 7, ukiweza unachuma hata 21, ukiweza unachuma hata bila idadi, lakini yawe mengi mengi kidogo inshallah. Alafu kisha utaenda tena kwenye mti wa mbaazi na utachuma hivyo hivyo. Saa nzuri za kuchuma dawa zote hizi za mambo mazito usiku kuanzia saa 5 saa 6 kuendelea. Ukikosa hapo basi wahi asubuhi ama jioni, usichume wakati jua kali. Dawa zozote zile tunashauriwa hivyo. Baada ya kumaliza utachukua majani ya mbaazi. Sasa umeshachuma majani yako ya mbaazi, umeshachuma majani yako ya kisamvu mpira. Yasage au twanga kila sehemu, kamua maji yake, yachanganyishe maji yote kwenye sehemu moja. Ama hata kama utaweka majani humo humo, lakini yamesagwa kidogo, majani ya kisamvu mpira na majani ya mbaazi. Kisha wewe ndugu yangu soma surati Yasini, Yasini wal Qur'an na Hakimu mpaka mwisho kabisa, irudie mara 3. Isome sura, irudie mara 3. Ukishamaliza kusoma, tafuta mikaa iliyokuwa kwenye moto, sasa kwenye jiko labda, ama hata kama ukaikoreza, utatafuta mikaa yako 7. Utakuwa unaweka kila mkaa mmoja kwa kuita majina ya masiku. Sema wewe mkaa wa Jumamosi moja unatia, wakati unaweka unaendelea kuimba mule kwenye maji, sema wewe mkaa wa Jumamosi na kuzima uchawi wowote kama uliingia Jumamosi, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku. Sawa sawa, unaweka mwingine, sema wewe mkaa wa Jumapili na kuzima uchawi uliokuwa Jumapili, kama ulikuja nyumbani kwangu hapa Jumapili, Jumatatu, Jumapili, iwe mchana, asubuhi au jioni, utafanya hivyo mpaka masiku yote yataisha. Alafu wewe utakwenda kumwagia ule uchafu uchafu wote kwenye eneo lako. Kama kilingi unaona kipati wateja, kama biashara yako unaona imedorora, kama ofisi yako nyingine wewe mwenyewe fanya hivyo. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia nuru, atakufungulia mambo yote yataenda vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo njia nyepesi sana. Lakini nakumbuka nilishawahi kufundisha, ila nawakumbusha tu, nilishawahi kufundisha kwa kutumia kifumbasi, mti wa mbaazi, so sawa, kifumbasi na mti wa mbaazi pamoja na kisamvu mpira. Hata hivyo unaweza kutumia, lakini pale tunachotakiwa kukifanya, unachemsha kifumbasi na majani ya mbaazi na hicho kisamvu mpira, hii bila Qur'ani, alafu unaenda kutia alititi mule, unatia karafuu maiti, unatia na ubani mashtaka. Ukisha unachemsha hivi vizuri kabisa, alafu wewe unaenda kumwagia katika lile eneo lako la biashara. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo lako litakwenda kuwa vizuri pasina shaka yoyote, yani mambo yatafunguka. Njia hii ya Qur'ani inaingizwa Qur'ani kidogo, lakini njia nyingine ni kwa sisi ambao bado hatuwezi kusoma Qur'ani, ama wewe upo kwenye mtihani labda wa maradhi, mtihani wa ada, kama kina mama wanajijua wenyewe, upo kwenye nyusuru mbalimbali ambao na wewe unataka kufanya jambo lako leo, basi na ushauri utumie njia hii, ina yao inafungua pasina shaka yeyote. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vitabu hivi kwa ajili ya kujiongezea kipato, ni elimu na mambo mengine somo tofauti, kwa sababu ndani ya vitabu kuna mambo mengi sana. Kwa watu wa Kenya utavipata pale Mombasa, Dar es Salaam, Mbagala za Kiemu. Vitabu vina siri nyingi. Ina maana kilichoandikwa mule ni vitu ambavyo navifundisha, ila tu kuna utofauti. Kuna mambo ndugu yangu hatuwezi kuyazungumza kwa njia ya mitandao kulingana na maisha yetu na katiba zetu za kidunia tunapoendelea. Kwa hiyo nikushauri sana. Lakini kwa ushauri kwa wale ambao wanahitaji vitabu mbalimbali vya Kiarabu, mijarabati ya watu ya mashekhi kina Imam Ghazali, kina Mujarabati Ibn Sina, Mujarabati Ibn Waziri, mambo mengine tofauti tofauti, na Khazina Madufuni fi Qat'at Kigamboni na mavitabu mengine huko, Taskhir Shayatin, Riadha na Riadha al-Aimati, Mujarabati Aimati na mambo mengine huko. Mavitabu vingi vingi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu una uwezo ukavipata pasina shaka yoyote. Nikusihi subscribe, kule kushare na comment. Lakini ndugu zangu, kwa wale sisi ambao tuwezi kusoma Kiarabu, basi tujitahidi tupate vitabu vya Mwalimu Libuka, vitakwenda kukusaidia sana sana.
Lakini na wewe una kitabu hapo unakihitaji, unaweza ukaniuliza, mwalimu, kitabu fulani naweza kukipata? Kama unaweza kukipata, unakuelekeza tu. Mimi siwezi kumnyima mtu kitabu. Na kuna baadhi ya vitabu sitaki tu kuvisema, duniani vinatafutwa, lakini mashehe wanavyo. Sitaki kusema mimi ninacho, ila mashehe wanavyo. Ukiwaomba vizuri na kikutazama, naweza kukusaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.